Gwamaka Francis, kwa upande wako nikikupitisha labda kwenye kikosi kile kilichoanza kunako dakika 45 za kipindi cha kwanza, tuliona kulikuwa na Msheri, kulikuwa na Kibwana Shomari, Faridi Musa, Dickson Job, Aziz Andabwile, Jonas Mkude, Shua Boy, Mudathir, Clement Mzize, Sheikh Rashid pamoja na Dennis Nkane. Hii ndio ilikuwa ni first 11 ambayo ilianza kwenye mchezo wa siku wa jana dhidi ya TS Galaxy. Lakini na ukilinganisha klasi ya TS Galaxy ni timu ambayo kwenye msimu uliopita wamefanya vizuri kiasi, wameshika nafasi ya 6 kwenye msimu wa ligi kuu ya soka Afrika ya Kusini.
PSL ya.
Yes, PSL. Lakini kwa dhidi ya Young Africans na hiki kikosi ambacho tunakizungumza, unajua ukizungumza haya majina unaona kabisa ni wachezaji ambao
Kwanza mimi imeniuma sana kuwawekea mipaka wachezaji kwenye klabu, kusema wachezaji wazawa ni kama wakipewa nafasi kwamba hawezi kufanya vizuri. Kwanza tujue kitu kimoja. Klabu ina wachezaji wa kikosi cha kwanza na wachezaji wa kikosi cha pili. Wachezaji wa kikosi cha pili wale wachezaji ambao maana yake wanaingiaga kwenye mechi. Yaani kwa mfano kikosi kina first 11 ya kwake. Lakini kuna wale wachezaji ambao mara nyingi wanaapia katika kikosi kina Musonda kwa mfano kama hivyo ambao wanaingiaga na kutoka. Alafu kuna wale wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza kutokana na kutokidhi viwango vinavyohitajika na kocha ama mifumo. Turejee tu kidogo. Kibwana wakati yuko Nabi alikuwa anacheza mara kwa mara kuliko Lomalisa upande wa kushoto. Dickson Job alikuwa anacheza sana kwenye mechi kubwa zile dhidi ya Shaban Juma, anacheza namba 2. Katikati yao walikuwa Mwamnyeto na Baka wanacheza. Hii backline yote ilikuwa ni ya wachezaji wazawa. Kumbuka pia walishia kuwepo mabeki, alitoka beki Mali pale, alishindwa kupata nafasi. Atoka beki kutoka Uganda, ameshindwa kupata nafasi.
Mamadou Dombe.
Hilo aliongelewi. Lakini ukirejea Yanga jana alianza timu dhaifu, sio kikosi cha wazawa. Yaani ukiniambia mimi kwamba walianza na wachezaji wazawa, hiyo ni kwa sababu tumeona wachezaji wote waliocheza na Tanzania.
Gwamaka,
Tusizungumzie issue wazawa, ila walianza na kikosi dhaifu. Kwa mfano tu mdogo.
Gwamaka, kumradhi kidogo, kumradhi kidogo kwa kuingilia hapo. Kibwana, Faridi, Dickson Job, Azizi Andabwile ambaye amesajiliwa hivi sasa, Jonas Gerard Mkude, Shua Boy, Mudathiri, Clement, Shekhani, Nkane. Ukitazama hawa wachezaji wote kwenye wachezaji wazao walioko kwenye kikosi cha Young Africans,
Kwa nini
sidhani kama unaweza ukaniambia kuna kikosi bora zaidi ya hiki ambacho
nazungumzia kikosi dhaifu? Wewe Yanga ambayo unaifahamu imekuwa katika top ya ushindani, ishai kuanzaga hivyo.
Ndio maana tumesema kuna wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni.
Sasa ndo tusiseme wazawa, ikiwa ni kikosi cha Yanga ambacho ni kikosi dhaifu ambacho hatujawahi kukiona kikicheza.
Lakini hiyo haipunguzi ukweli kwamba wachezaji hawa ni wazao Gwamaka.
Sasa kwa nini mjadala uje kwamba wachezaji wazawa hawakucheza vizuri wakati huyo Dennis Nkane lini anacheza kikosi cha kwanza mwanzo mwisho katika timu? Umeelewa? Kibwana Shomari msimu anapata nafasi ya kucheza.
Naomba
Jonas Gerard Mkude ni kwa nini?
Ni kwa nini?
Si kiwango chake na mifumo mwalimu inashindwa kumfanya apate nafasi.
Ina maana mchezaji wa nje aliyekuwepo amekuwa bora zaidi yake, na ndio maana
Sio turejee hapo hapo. Lomalisa msimu amecheza sana toka amekuja Gamondi. Kipindi ambacho yuko Nabi alikuwa anacheza. Je, alikuwa ni mbovu?
mi binafsi nafikiri nimemuona Kibwana akiwa anacheza kwenye ile mechi za kimkakati zaidi, kwa sababu ni mzuri kiuhalisia, ni mzuri zaidi kwenye kuzuia.
No, mechi nyingi amecheza fullback ya kushoto mpaka finali ndo anarudi tena mechi ya finali ya pili. Lakini mechi ya kwanza akacheza Kibwana Shomari, mechi na Al Hilal anacheza Kibwana Shomari.
unajua Musa,
Game nyingi mpaka Simba na Yanga anacheza Kibwana Shomari kwa kushoto.
TV3, TV3, Game on.